Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda.
Ninakusalimu mpendwa ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninao ujumbe mdogo tu wa kukutia moyo muda huu ambao unanisikiliza. Na ujumbe huu Mungu anazungumza nami na wewe, anazungumza nasi kupitia katika kitabu cha Zaburi sura 27 mstari ule wa 4. Mtunga Zaburi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ndugu yangu, tunapozungumza habari ya uzuri wa Mungu ni jambo ambalo ni very subjective kutokana na mtu ambavyo amemjua Mungu. Si kila mtu anaweza akamuona Mungu kama ni Mungu mzuri. Si kila mtu anaweza akaona kukaa hekaluni mwa Mungu ni kitu kizuri na chenye kupendeza. Mara nyingi nimependa kusema na watu na kuambia, nitajisikia vibaya sana mtu ambaye unaenda hekaluni halafu hujisikii kama uko mbele za Kristo. Bwana Yesu anasema ya kwamba wawili au watatu wanapokutanika kwa ajili ya jina langu, wanapokutanika na mimi nipo katikati yao. Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo wakati wowote ambapo tunaenda kukutanika, tuna expect kwamba Mungu yuko katikati yetu. Tunategemea uwepo wa Bwana Yesu, tunategemea uwepo wa Roho Mtakatifu, tunategemea uwepo wa Mungu. Hivyo tunategemea kuona uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunategemea kuona wema wa Mungu katika maisha yetu. Nitakushangaa sana wewe ambaye unaenda kukutanika na mwili wa Kristo, hauwezi ukaona ukaufiri uwepo wa Mungu ndani yako. Hauwezi ukaufiri uwepo wa Mungu katika kusanyiko. Huwa ninajisikia vibaya sana nikimsikia mtu amesema ameenda kwenye ibada halafu ametoka patupu, hajauona uzuri wa Mungu, hajauona wema wa Mungu, hajauona utukufu wa Mungu. Ninatamani kila mtu anapoingia katika hekalu la Mungu aweze kuufiri uwepo wa Mungu, aweze kuona uwepo wa Mungu katika kusanyiko, katika kongamano hilo, katika kusanyiko hilo ambalo wanaenda kukutana pamoja na sehemu ya viungo vingine vya mwili wa Kristo, aweze kuona uwepo wa Mungu katika kusanyiko hilo. Ndugu yangu, ninakusihi, hebu tamani kujua uzuri wa Mungu katika maisha yako. Tamani kujua uzuri wa Mungu. Utayaona mambo yote mengine ni kama si ya msingi. Utayaona mambo mengine yote kama takataka, kama ambavyo Mtume Paulo anasema ya kwamba anayaona mambo yote kama mavi kwa ule uzuri usio na kiasi ambao mtu anaweza akauona kwa kumjua Kristo Yesu. Ndugu yangu, hebu tukue katika kumjua Kristo ili uweze kuona uzuri wa Mungu, uweze kujua uzuri wa Mungu katika maisha yako ya kumtumikia yeye. Hakuna kitu kibaya kama kumtumikia Mungu halafu usiuone uzuri wake, usiuone wema wake. Oh, hakika utajisikia vibaya sana. Hakuna kitu kibaya kama kumtumikia Mungu usione faida. Maana yake ni kwamba hauoni sasa kitu ambacho ni cha maana kumtumikia huyu Mungu. Hauoni kitu cha maana katika kuzishika sheria zake. Lakini ndugu, ukikua utauona wema wa Mungu na kumjua sana mwana wa Mungu. Nakusihi sana Mungu wangu, hebu akusaidie kulijua hilo, ili unapokutanika, unapoingia hekaluni mwa Mungu uweze kuona uzuri wa Mungu katika maisha yako ya kila siku. Hebu Mungu wangu akusaidie kulijua hilo. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kusema nami, hebu wasiliana nami kupitia namba 0786 969273. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ninakusihi pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na Mungu akubariki.